Baba umeondoka. Mama. Ah. Umetuacha na nani sasa? Ah. Mmeniachia mdogo wangu bado mdogo, huyu nitampeleka wapi mimi? Hatuna ndugu. Wanakijiji hawatutaki tena.
Baba, mngesubiri hata nimalize shule baba. Baba.
Wenyewe. Hodi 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 hodi. Wenyewe.
Karibu. Nakuja.
Sasa.
Shikamoo baba.
Maraba, ujambo mwanangu? Umeshindaje hapa?
Salama.
He, kaka yako ndugu yako nimemkuta?
Hapana, kaka Victor hayupo.
Sasa mueleweshe na mueleze vizuri ya kwamba mwenye eneo amekuja, nahitaji muda mchache muweze kuondoka, ninaenda. Nitakaporudi hapa nahitaji nikute eneo langu liko wazi. Umeshaelewa? Shamba na nyumba ni mali yangu mimi. Toka baba yenu amefariki nilishatoa taarifa muda mrefu sana. Sawa mwanangu?
Lakini baba, hapa tunaondoka kivipi? Yani hapa ni kwetu.
Nimewaambia eneo la kwangu, nahitaji nyumba niikute ikiwa empty, haina mtu yoyote. Mwambie kaka yako anapokuja kutoka kwenye shughuli zake, mihangaiko yake, mwambie hapa Victor kwamba amekuja mwenye eneo, mwenye nyumba amekuja. Tuko sawa sawa?
Sawa baba.
Fanye hima na ninarudi. Nikirudi sikute mtu yoyote, ninaondoka hivi, ninarudi muda sio mrefu, siku sio nyingi, nisiwakute hapa kwenye ile eneo langu, eneo hili lote hili. Nataka nifanye marekebisho kwenye eneo hili, nijenge nyumba nyingine, nivunje hii hapa. Tuko sawa sawa?
Sawa baba.
Yaani shoga yangu, mimi maisha bila TikTok sasa kama yataenda. Mara huko TikTok ndo nakupatia mabwana.
Mimi shoga, bora umeongea kuhusu TikTok. Umenikumbusha kuna baba kanipatia TikTok anamkaa na hela. Japo ni mbaya, ngoja nimchicha. Ila anamkaa.
Mbona mweusi hivi mwana?
Ana hela.
Hivi mashoga zangu, mnaaminije tu kwenye mitandao? Sasa hivi ukatili mwingi, watu wanaibiwa, wanatapeliwa. Bado unamwamini tu mtu kirahisi.
We nawe, emtuliaga huko. Yaani simu yenyewe hiyo kisoswadu. Hayo mambo ya mtandaoni ndio yako.
Huyu naye tunamwambia tafute mabwana wenye hela. Yeye anahangaika na hichi kisaluni chake.
Bora tu mimi nife zangu kimaskini. Saluni yangu hii
Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Vanessa, huu unyonge inabidi uwe wa kwanza na wa mwisho, kwa sababu wazazi wetu walishafariki na kila siku nakuimbia hapa walishafariki. Sasa unapozidi kuwa mnyonge namna hii, hauwezi ukajua unawapa adhabu gani huko. Hebu ifike hatua basi tuwaache wapumzike kwa amani.
Kaka, hata mimi siwawazi wazazi.
Ni nini sasa? Eh? Kwa sababu nilishakwambia kama ni shule mimi nitapata, nitatafuta kazi, nitapata hela, nitakupeleka shuleni, nitalipa kila kitu.
Kaka, mimi siwazi shule wala.
Nini sasa unawaza?
Leo kuna baba amekuja hapa, anadai kwamba hii nyumba ni ya kwake.
Umesema?
Ulivyokuwa haupo kaka, alikuja mtu hapa akagonga hodi. Mimi mara ya kwanza nijua ni wewe. Nilivyotoka namkuta ni huyo baba anasema kwamba hapa wazazi wetu walipewa tu ili waishi, lakini nyumba sio ya wazazi wetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuondoke hapa kaka.
Vanessa, baba ametulea kwenye hii nyumba. Tumezaliwa kwenye hii nyumba. Leo hii mtu anatokea tena anasema kwamba nyumba hii ni ya kwake. Haiwezekani hiyo kitu. Haitawezekana.
Ndio hivyo kaka.
Hao ni matapeli.
Kweli kaka.
Haitawezekana hata siku moja. Mimi nakwambia kwa sababu na hapa hatutatoka, hatutaondoka. Kwanza ni nani huyo aliyekuja hapa?
Sifahamu. Simjui. Ndio kwanza leo nimemuona.
Anyway, umepika nini huko?
Hamna kitu, ni ile miogo tu ya jana imebakia.
Ile michungu?
Ndio.
Okay, hamna shida tu. Hebu niletee. Hivi mtu kweli anaweza akaamua tu akatoka hapa akaenda kusema nyumba ile ni ya mtu, ni ya kwangu? Ingekuwa ni hivyo basi kila mtu angesema hii ni kwangu, pale ni kwangu, pale ni kwangu. Ogopa matapeli sana.
Vipi, ni siku mbili tatu hapa sijakuona shuleni.
Ni kweli nilipata matatizo ya kifamilia, lakini mambo tu ya kidunia.
Vanessa, najua matatizo hajawahi kumchagua mtu na hajawahi kusema anakuja wakati gani, lakini yote kwa yote ni kumwachia Mungu na kumwombea baba huko aliko.
Hamna shida. Vipi lakini mnaendeleaje na masomo?
Sasa tunaendelea vizuri tu na masomo, mitihani kama yote.
No. Kweli? Haya, mniendelee kuniombea.
Vanessa, tunakuombea Mungu aturudi shuleni.
Mungu akijalia nitarudi tena shuleni.
Kweli?
Ndio.
Unarudi lini?
Sijui, lakini Mungu akijalia nitarudi tena shuleni.
Nakuombea.
Itatulazimu tuweze tuwatoe hawa watu.
Basi wewe waite tuweze kuzungumza nao tuwatoe, kwa sababu afande tunaye hapa, nadhani jambo litakalo.
Ndio. Sasa. Asante. Halo, halo wenyewe. Hodi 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 wenyewe.
Karibu.
Asante.
Nani?
Habari yako?
Salama mkuu. Kwema?
Kwema, ujambo?
Sijambo. Kwema kaka?
Sawa, habari.
Salama. Kwema mkuu?
Ah, salama sana.
Karibuni.
Asante. Ehe, nimekuja tu kwa jambo moja hapa.
Ndio.
Umepewa hata ujumbe wangu na ndugu yako, dada yako. Nilikuja hapa nikamwambia dada yako ujumbe akuletea, alikufikishia?
Ujumbe labda
Ujumbe dada yako alikuwapa ujumbe wowote juu yangu mimi mwenye nyumba?
mwenye nyumba.
Ili eneo lote unaloliona mnakula ndizi kila siku, mnalima lima. Ili eneo nilimbeba baba yako, aliniomba akae aniangalizie, alikuwa hana maisha. Bwana Kombo, mimi kama nilivyokuelewesha, mazingira, miti, mipaka uitunze, uangalie eneo hili la kwangu.
Ndio, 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 kabisa,
Mimi hapa anachosumbua ndugu wengine hawa majirani, wanalima wanasogeza mpaka taratibu.
ndio, kabisa,
Ninakuamini kama ndugu yangu, naweza kukaa mwaka mzima sijaja. Tunza na nyumba kama ulivyoniambia, sehemu ya kupumzika kama kwa maisha haya tulionayo. Mimi sina roho mbaya,
ndio,
nitakupa eneo, nyumba ya ukae, uniangalizie eneo langu liwe, yani eneo hili uliboreshe vizuri, mboga lima, mahindi lima, ukija mfumo fulani ndizi, unaona kama ndizi ilivyo hivi, ikikomaa ndizi, umeona eh?
ndio, sawa, eh,
Hii ndizi kama imekomaa, unaweza kutuma hata kwenye usafiri ukaja ukaniletea ndizi, nikaja kutumia mwenyewe.
sawa.
Eh,
Mimi nishukuru sana, nikushukuru sana Mr.
ndio.
Ayo kwa yote ambayo ni kama ulivyosema, ni kama tumekwisha kuwa ndugu sasa.
Ndio.
Mimi yote ambayo umeyasema nimeyasikiliza na mipaka yote umenionyesha. Kwa hiyo mimi nikushukuru katika hilo na nikuahidi kitu kimoja kwamba yote maelezo yote ulionipa nitahakikisha ninayatekeleza na nyumba yako nitaitunza, kila kitu ulivyonipa utakikuta hivyo hivyo.
Ehe.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukushukuru sana sana sana.
Ya, nachoshukuru tu ni
Kwa majina naitwa Advocate Opan na huyu ni Afande Chacha. Tupo hapa kwa sababu mahakama imetuagiza kufika hapa. Kwa vitu vyote ambavyo tunaifanya hapa ni kwa mujibu wa sheria. Nadhani mteja wangu amekuwa akifika kwangu si mara moja si mara mbili juu ya swala ya ardhi hii, na swala hili lilifika mahakamani na mahakama ilitoa oda ya nyinyi kuondoka. Kwa mara ya kwanza ikashindikana, lakini pia mara ya pili imeshindikana. Sasa mpaka imeamua mahakama imetupa askari kuja naye hapa kwa ajili ya kuja kuhamisha. Lakini kufahamisha jambo moja tu kwamba swala hili ambalo wewe unaliona ni dogo, ipo chini ya sheria ya ardhi ya mwaka 1999 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 kifungu cha 104 kinayotaka mkazi au mpangaji wa ardhi, mpangaji wa nyumba anapokatalia kwenye nyumba, basi mmiliki wa ardhi hiyo kwenda mahakamani kuomba oda ya wewe kuondoa. Na haya yote yamefanyika, na leo tupo na oda ya mahakama ikikutaka wewe kuondoka katika ardhi hii. Nadhani hii ni baadhi ya document ambazo zinaonyesha kwamba mteja wangu hapa ni mmiliki halali wa ardhi hii. Lakini pia hii ni oda ya mahakama ambayo imemwagiza afande hapa kuja kukuondoa. Kwa hiyo nadhani tusizungumze sana, niombe tu afande fanya kazi yako.
Mimi siwezi kutoka hapa.
Kijana, fuata sheria bila shuruti.
Mimi siwezi kutoka hapa. Hapa ni kwetu.
Mura, tuna kazi nyingi za kufanya.
Sikiliza mkuu, wewe usilete fujo. Je, una vidhibitisho vyovyote ambavyo vinaonyesha babako alikuwa mmiliki halali wa hii ardhi?
Sina, kwanza siongee na wewe.
Ah.
Wewe afande. Wewe.
Kijana una
Sasa nitaenda wapi na mdogo wangu mimi?
Kaka vipi? Mbona uko nje na mabegi na isitoshe mlango umefungwa?
Acha tu mdogo wangu. Kuna vitu ambavyo sivielewi kabisa.
Vitu gani?
Unakumbuka juzi uliniambia kwamba kuna mtu alikuja hapa akasema hapa ni kwake.
Nakumbuka kaka.
Sasa wamekuja leo tena wakiwa na polisi kabisa, tena na mwanasheria. Wanasema kwamba hapa ni sio kwetu.
Nilikwambia kabisa kwamba hapa ninaogopa na ukaniahidi kabisa kwamba hatakutoa kwamba kaka, lakini
Najua na nakumbuka nilikwambia kwamba hapa hatutatoka, ila sikuwa najua kama hicho nilichokuwa naongea ni kweli, lakini usijali kuhusu hilo, kila kitu kitakuwa sawa.
mimi sijali kaka, tunalala wapi leo? Isitoshe mimi sijala chochote tangu asubuhi ndo nimetoka shule.
Najua mdogo wangu, lakini nakuahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Mami.
Ema, salama za kwako?
Sasa hivi hebu fanya kama kawaida, hebu sina nini kinoma.
Usiwaze baba, karibu.
Kama kawaida, kama siku zote.
Karibu.
Weka kitumbua aduki kabisa.
Yaani usiwaze.
Na nini kinoma kabisa.
Hapa si unaelewa tena.
Fuata chule mbwa hapo.
Haya.
Mama, shikamoo.
Marahaba baba, ujambo?
Jambo.
Marahaba mami, ujambo? Karibuni.
Asante.
Karibuni wapendwa. Niwahudumie nini?
Naomba tu maji kwa
Watu wa huku.
na vijiko viwili na maharage.
Wa muda gani? Ah, wali wa maharage.
Na vijiko viwili.
Karibuni.
Asante.
Wapo cha.
Mjaona watu wote wameshaondoka na nyie muondoke. Ondokeni, nataka kufunga.
Mama, tunakuomba tuongee kidogo mama.
Hivi ina maana mnielewi ninachokizungumza au? Tokeni, nataka kufunga.
Mama, nilikuwa tunaomba tu tulale hapa, sisi hatuna pa kulala, tulale tu hata hapa ndani, kesho pakikucha tunaondoka.
Mlale hapa.
Mama.
Na waaminije?
Mimi huyu ni mdogo wangu.
Nitawaitia wezi. Nitawaitia wezi. Haya, ondokeni, ondokeni.
Mama, tunakuomba tu hata wewe mdogo wangu tu alale tu, kesho asubuhi ataondoka.
Mlale wapi? Na waaminije?
Sisi ni watu waaminifu tu.
Nyinyi sio waizi?
Hapana mama, sisi sio waizi.
Mimi huyu hapa ni mdogo wangu huyu, mimi ni kaka yake.
Hivi nyinyi watoto mmetokea wapi?
Mama, sisi ni watoto wa Mzee Fimbo hapo bondeni mtaa wa pili.
Mzee Kifimbo.
Mzee Fimbo, huyu mzee amefariki juzi hapa.
Mbona hilo jina geni sana hapa mtaani? Sijawahi kulisikia hilo jina, ni geni sana. Na niko mtaa huu huu.
Hapana mama, sio jina geni. Tulikuwa tunaishi huko chini. Sema ameshafariki mama. Ila sio geni.
Haya, hapa nawasaidia kwa sharti moja.
Asante mama.
Asante mama.
Kwa sharti moja.
Asante.
Na ole wenu asubuhi nije nikute vitu vyangu vimeharibika. Nikute hata kitu kimoja kiko tofauti.
Hamna shida mama.
Asante mama.
Mungu akubariki.
Hello. Ah, Side, mambo baby. Poa, umeamka poa? Naendelea poa mume wangu. Ah, Side, si unajua nakupenda baby. Mm. Hamna, sio unyonge. Si unajua marafiki zangu wananicheka, wananisema. Kisa una hela. Mm. Najua unapambana. Ipo siku na mimi utaninunulia smartphone, si ndio baby? Nakupenda ndio, ndio maana nakuvumilia. Basi pambana mume wangu, basi tutoke kwenye hali hii ya umaskini. Haya Side. Haya pambana basi, na mimi nimefika hapa saluni. Kuna weaving la mteja nataka nilimalizie malizie hapa, nitakucheck baadaye dadi. Sawa?
Sasa wanangu, nimeona kweli changamoto yenu, lakini kwa uwezo wangu mimi naweza kumsaidia huyu mmoja tu wa kike.
Mimi naona nikimsaidia wa kike utaweza kujitafutia.
Mama, nashukuru sana tu hata kwa kunisaidia huyu mdogo wangu. Kuhusu mimi usijali, hata mtaroni nitalala mama. Nashukuru sana.
Si unajua tena mtoto wa kiume ndiye anaweza kukomaa kutafuta. Ngoja tumsaidie huyu.
Asante mama.
Sasa mtoto, naomba unielewe. Hapa kwangu ni kazi kazi, hakunaga uzembe wala lele mama. Ukifanya kazi fanya kazi, utaweza. Anaenda katoe vyombo, uoshe, ukimaliza upige deki.
Baharia, baharia, kubwa la maadui. Njoo nini?
Shikamoo kaka.
We nani?
Mimi ni Victor.
Dogo.
Sina kitu kaka. Sina kitu chochote. Hili ni la kwangu.
Iya dogo asi. Vua basi. Sikuelewi. Achia sweta dogo, nini? Achia. Kaa kwa sweta.
Kwangu hili brother.
Vipi mbona kuja machokodo sana mtaani nini unaangalia angalia sikuelewi dogo.
Natafuta kazi.
Dogo anatafuta kazi. Kazi unaweza.
Mimi nafanya kazi yoyote kabisa. Yaani nafanya yoyote. Hata hii nyumba naweza nani kusaidia fundi.
Kazi unaweza. Achana na nyumba. Kazi unaweza wewe.
Naweza kazi.
Cheki dogo yani. Sema fresh. Naona kama vile unaweza kazi.
Naweza kazi.
John, vipi?
Safi mzima?
Mzima kabisa, sijui maendeleo yako.
Mimi niko poa, unaendeleaje?
Salama tu, sijui vitu vingine.
Safi tu. Hivi kazi za mwalimu umemaliza kweli?
Nimemaliza lakini bado kidogo, ndo namalizia malizia.
Yaani mimi nimemiss hadi rafiki yangu Vanessa. Tuzidi tu kumwombea.
Oh, ndio tuzidi tu kwa kweli.
Dogo. Nini vipi gia basi si dogo.
Kaka.
Sikia nikwambie kitu dogo. Kazi umepata, si ndio?
Nashukuru sana.
Sasa sikia. Hapa utachili, si ndio?
Kaka.
Taratibu zote wewe utarekebi hapa ghetto.
Sawa sawa sana.
Ila usinichune snitch mimi.
Utaki.
Sitaki, sitaki, si ndio bwana?
Utaki. Sawa sawa.
Ulisema kazi zote unaweza, si ndio? Kazi zote unaweza.
Naweza kaka.
Hata nikiangalia misuli inafaa. Sasa kama unaweza, sikia.
Kaka.
Wewe utachili hapa kwa muda, alafu mimi nakuja naenda kuseti mambo huko.
Sawa.
Sawa bwana?
Kaka.
Okay, poa. Mimi naingia kwenye mishe zangu, sawa?
Sawa.
Poa, aisee. Ngoja nifanye marekebisho huko. Nini unaenda wapi?
Niko mfunga mlango.
Basi haya. Enda kule asili. Mimi nakuja.
Sawa kaka. Maana panga tena naweza kuishi kweli hapa mimi. Maisha Mungu nionekanie bana. Tesekea hata mdogo wangu tu.
Yana fadhala tajana, siku zingerudi nyuma. Leo najikuta nacheka, kesho machozi yanabubujika. Kwa manyanyaso, mateso, nimengeukia dunia. Kwa hizi dhiki, shida na msoto, na mimi atansaidia? Maana hata ndugu nao ndo vile, walimwengu nao ndo vile, yani hata marafiki ndo vile. Sijui hatima yangu nini, hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu ni nini? Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu ni wapi? Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu ni nini? Hatima yangu, hatima yangu.
Jambo, shikamoo kaka.
Marahaba, si unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Ndio.
Nimefurahi kukuona.
Asante kaka, lakini mbona ulinidanganya kunijia tena?
Sikukudanganya, ila kuna maswala nilikuwa nafuatilia tu. Kwa hiyo ndo maana niko napambana pambana kidogo.
Huyo nani?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa K2, ndo ananisaidia pale nalala kwake.
Aha.
Amenisaidia sana.
Sawa. Vipi sasa kaka, ulifanikiwa au?
Sikufanikiwa lakini napambana tu nitafanikiwa, maana K2 ndo ananisaidia kutafuta kazi.
Kwa hiyo kaka, vipi unaniahidi kwamba tutaishi maisha mazuri tena?
Tumombe Mungu tu tutafanikiwa, madam niko na K2 atatusaidia tu.
Wewe mtoto, hii kazi ni yangu au ni ya kwako? Yaani unaacha kazi yangu unaenda kuongea ongea huko?
Samahani mama.
Aya, njoo upesi, endelea na shughuli zako bwana. Mitoto mingine ni kama vile imeachiwa laana na mabibi zao.
Oya K2. Huyo tulipotoka ni mdogo wangu.
Ah, mdogo wako eh?
Si mdogo wangu ndo ananifuata hapa.
Eti eh. Mzuri.
Brother.
Ulisema unaweza kazi?
Mimi naweza kazi bro.
Sasa leo tunaingia kazini leo, sawa? Leo tunaingia Wewe shida yako si pesa.
Kazini. Usiku.
Kwa nini unataka muda gani bro?
Ah, sawa basi, hamna shida.
Sasa sikia. Shika. Unajua kuchoma fegi?
Hapana.
Shika. Shika, shtua dogo. Wote sasa sikia. Na hata hivyo hivyo.
Nakusikia bro, nakusikia.
Tulia, angalia mani wapambe IC.
Hamna mtu.
Sasa sikia, wewe ni wa kiume, si ndio? Tulikotoka kule unadhani umeona msala wenyewe.
Nakusikia nakusikia bro.
So umeona msala wenyewe? Sasa sikia, wewe ulikuwa unataka hela. Umeona mzigo huo? Umeona mzigo huo?
Umeona mzigo?
Nimeona.
Sasa hii ndio kitu ambacho tulikuwa tunahitaji tutafute. Sasa sikia. Shika. Nini toka shika. Usikuwa unataka hela. Hii hiyo ya kwako, sawa? Hiyo ya kwako, weka mfukoni. Nini dogo, nataka upoteze hela? Yaani midogo mingine ni shamba tu. Angalau usije ukanichoresha chali yangu, si ndio?
Sikuchoresha.
Tusije tukachoreshana hapa kabisa hapa mjini, maana hizi mambo zetu hizi zinatakiwa zifanyeje? Mambo zisonge. Sawa?
Sawa.
Poa. Sikia, twenzetu hivi turudi tukasome ramani nyingine. Sawa?
Sasa imetosha hii. Imetosha hii. Imetosha hii.
Vanessa. Vanessa. Huyu naye kaenda wapi jamani tena? Vanessa.
Ni sawa umenieleza matatizo yako mengi, lakini sasa kwa nini hufiki shuleni kwa wakati?
Mwalimu, nilipata matatizo nyumbani baada tu ya baba kufariki, kwa hiyo nikashindwa kuwa nakuja shule kwa wakati. Ndio maana nimekuja hapa nikuombe ruhusa kama naweza kuendelea na masomo tena.
Mimi si unakumbuka nilichokwambia siku za awali?
Hapana.
Umesahau tena?
Ndio.
Sasa vipi kuhusiana na ile jambo la uongo tuliongea?
Hapana mwalimu, mimi sitaweza kwa sababu mimi bado ni mdogo.
Mbona kabisa?
Kuna siku
Sababu unasita. Umeshakutana na changamoto ngapi huko unakopita mitaani?
nyingi.
Nyingi, unashindwa kusolve hili dogo kabisa. Sasa changamoto yako iko wapi?
Hapana. Mwalimu, hapana. Mimi nakuheshimu.
Hawezi. Sasa na mimi nitakuwa na alternative ipi ya kukusaidia?
Hapana mwalimu.
Rules za shule tunazifahamu.
Ndio.
Regulations za shule.
Ndio nazifahamu.
Sasa tatizo liko wapi? Kwa tusiende sawa tu tukasaidiana, kwa sababu obviously hicho kitu kwamba nafanya kutumia mimi kama mimi uwezo wangu binafsi.
Unajua ticha, mimi nakuheshimu ndio maana.
Fikiria mara mbili mbili swala langu. Sio kwamba mamlaka ya shule ndio itakayotumika kukusaidia wewe kulipa ada ama kusolve tatizo lako la shule. Na uwezo wa kukusaidia na kusolve changamoto zako zote.
Hapana mwalimu, mimi sitaweza.
Basi kama huwezi kufuata masharti yangu, sina any other alternative kukusaidia.
Ticha jamani, unisaidie.
There's no need. Get out.
Hapana mwalimu, usinifanyie hivyo ticha.
Get out. Just get out. Nenda, nenda, nenda. Please get out.
Oh, nana, yana fadhala tajana, siku zingerudi nyuma. Leo najikuta nacheka, kesho machozi yanabubujika. Kwa manyanyaso, mateso, nimegeukia dunia. Kwa hizi dhiki, shida na msoto, na mimi atansaidia. Maana hata ndugu nao ndo vile, walimwengu nao,
Mama, shikamoo.
Mama, shikamoo. Ulienda wapi tangu asubuhi?
Mama, niliamkia shuleni.
Shuleni kufanya nini?
Nilienda shuleni kuomba ruhusa kama naweza kuendelea na masomo.
Usome kwa nani? Uende urudi, urudie hapa. Nikusomesha mimi?
Kaka.
Sasa unijui. Toka.
Hapana mama, usinifanyie hivyo. Sina pa kwenda.
Nenda.
Sina pa kwenda.
Nenda. Naona unijui.
walimwengu Nao ndo vile, yani hata marafiki ndo vile. Sijui hatima yangu nini, hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu ni nini? Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu ni wapi? Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu ni nini? Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu ni wapi? Yana fadhala tajana, siku zingerudi nyuma. Leo najikuta nacheka, kesho machozi yanabubujika. Kwa manyanyaso, mateso, nimegeukia dunia. Kwa hizi dhiki, shida na msoto, nani atansaidia? Maana hata ndugu nao ndo vile, walimwengu nao ndo vile, yani hata marafiki ndo vile. Sijui hatima yangu nini, hatima yangu.
Yes, karibu.
Shikamoo.
Marhaba, mambo vipi?
Safi kaka, samahani.
Ndio, ndio.
Unamjua kaka mmoja anaitwa K2 mweupe hivi ana mirasta rasta?
Ehe, namfahamu ndio. Vipi? Ashakuibia nini?
Hapana, anaishi na kaka yangu. So nilikuwa nataka nijue nyumbani anapokaa ili nionane na kaka.
Anapokaa anakaa mtaa fulani tu hivi, lakini achana naye yule, hatari sana yule. Lakini anakaa mtaa fulani fulani tu hapo, ukishuka hivi, katisha kwa hapo kwenye hao magari magari hivi, una nyumba ya kwanza ya pili unakuta.
Asante kaka.
Sawa sawa, karibu.
Asante sana. Kaka. Vipi, mbona unaema hivyo?
Nani kakuelekeza hapa?
Maelekezo tu huko barabarani.
Ah. Twende twende. Mdogo wangu umefanya nini tena huko?
Sijafanya uzembe wote kaka, yule tu mama ntilie amenifukuza.
Eh? Umefanya nini tena mpaka akufukuze?
Amenifukuza. Sijafanya kitu kaka, sijafanya uzembe wote. Mimi niliamka tu asubuhi, nilienda shuleni.
Paka waje sasa shuleni?
Niliamkia shuleni kumwomba mwalimu mkuu ruhusa niendelee na masomo, lakini hata na yeye amekataa.
Kwa nini akatae?
Sijui.
Usijali.
Sawa, mimi najua haya mapito yanapita tu. Vanessa, niachie hilo swala mimi. Nitaenda kuongea na mwalimu kesho.
Hatakubali.
Wewe niachie mimi, ili swala niachie mimi, sawa?
Nimeshachoka kaka.
Pole sana. Mimi na uhakika kila kitu kitakuwa sawa. Usiseme umechoka. Hakuna jaribu lisilokuwa na mwisho. Sawa mdogo wangu? Hakuna pito lisilopita. Sawa eh? Mimi nitaenda nikaongea na mwalimu tu na uhakika ataelewa.
Mbele naona giza, soni mwanga, ntafanyaje nsipote? Panatisha, panatisha.
Mambo mengine wezi peke yako, paka Mungu muombe, atakupitisha.
Oya oya oya. Kuwa kaka. Vipi bro?
Ngoja basi.
Vipi tena zidogo, mbona tunatoana nje?
Shida nini?
Oya man. Kuwa si.
Sikiliza brother. Ndio maana mimi kazi yako hii sitaki hii kazi. Siwezi kufanya hii kazi.
Kazi gani dogo aisee? Hii ndo kazi hapa mjini sasa unataka uishije hapa mjini dogo?
Kazi gani asiye leo mchana karibu ni uwawe na wanakijiji asiye.
Acha basi.
Ah, shida kwanza.
Kwanza tuachane na hayo. Vipi mbona ufungui mlango?
Ngoja kwanza brother tuongee kitu kimoja. Mimi nataka nikuombe nani huku ndani mdogo wangu nimemkuta hapa nje. Sasa nimekuja.
Sasa mambo gani tena kuleta dogo huku ndani na unaona hapa mambo ni snitch tena?
Ndio maana brother nikakuomba tuongee.
Vipi kwani? Kuna tatizo?
Nilikuwa naomba tu huyu nani dogo langu akae hata hapo kwa usiku mmoja tu. Alafu kesho tu pakikucha mimi nitajua nitampeleka wapi.
Oya, si unajua ishakuwa mbaya. Sasa inakuwaje hii maswala tena huku?
Usiku mmoja tu, alale tu huko, alafu kesho mimi nitajua nampeleka wapi brother. Nakuomba sana. Najua umenisaidia vitu vingi ila nakuomba tu brother. Kweli kabisa. Nakuomba bro. Alale usiku mmoja tu.
Ila sikia nini?
Sikiliza.
Isiwe na mazoea man. Si ndio?
Ni kweli kaka.
Isije ikawa ni mazoea kwamba kila siku.
Sawa sawa.
Hii. Mimi hapa naingia zangu wapi? Tajua nitakapoenda kulala.
Yeah.
Ila kuwa makini sana na hapa ghetto man.
Hamna noma, niko makini, niko makini.
Si ndio?
Niko makini kaka.
Poa basi.
Haina noma si. Hamna noma. Kesho tu brother.
Sema dogo.
Haina noma kaka. Nashukuru bro.
Nimekuja kuomba ili mdogo wangu aendelee na shule, alafu mimi nitapambana tu nitaleta hiyo hela.
Hivi unajua changamoto ambazo mdogo wako yuko nazo?
Ndio maana nikaja kukuomba ili nitapambana tu mimi.
Wewe unajua changamoto zake juu ya huyu kutokuchelewa shule na kutokuhudhuria masomo yake. Terminal examination kwamba kufanya.
Eti kufanya mtihani? Mwalimu, nakuomba.
Sasa mimi nakusaidieni vipi?
Mimi nilikuwa nimekuja na hela kidogo. 20,000
Please. 20,000 inanisaidia nini?
kwa ajili ya ada.
Sasa 20,000 anadaiwa shilingi ngapi? Unalipa 20,000 nampelekea nani? Na unanipa mimi sio mhasibu wa shule. Mimi ni msimamizi mkuu wa shule. Sasa 20,000 unaweza kumpelekea mhasibu?
Mwalimu, nakuomba.
Na hicho kitu hakipo.
Mwalimu, nakuomba.
Hapana, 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 hapana. Please naomba. Katika hilo sina namna ya kuwasaidia. Oh, please naomba.
Mwalimu, nakuomba sana.
Please kabisa nendeni. Nenda, nenda.
Kwa hiyo kaka,
Na mdogo wangu.
shuleni nimeshafukuzwa. Mama ntilie naye hatutaki tena. Mimi hata sijui tunafanyaje, ni nyumba hatuna.
Nikwambie kitu Vanessa, mdogo wangu.
Niambie kaka.
Usijali kuhusu shule. Sawa eh?
Ndio.
Kwa sababu unakumbuka tuna shangazi yetu kule mjini. Japo ana roho mbaya, lakini tutaenda tu.
Yaani kaka, shangazi yaani shangazi hawezi akakubali hata siku moja. Yaani shangazi wewe unamjua shangazi.
Namjua, lakini sasa tutafanyaje? Lazima tu tutaenda, hata kama akitufukuza sawa tu, lakini tumeenda, maana ni shangazi yetu sasa.
Shangazi sidhani. Japo tu kama ndio hivyo tujaribu, lakini
Mimi nikifagia pale nje au kadeki kule ndani, si tunamsaidia kazi? Ehe.
Tulia. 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 Tulia dogo. Sawa. Kaje na mali za watu aisee. Eh? Wewe kaje na mali za watu, unaishi na vitu vya watu. Eh? Unaishi na vitu vya watu. Dogo.
Kwa hiyo mmetoka huko kote mmeona nyumba yangu ndio ya kuingia hapa eti?
Shangazi, wewe ndio umebaki tu ndugu yetu. Alafu isitoshe mdogo wangu ni mdogo, alafu ni wa kike.
Sana ana udogo gani wewe?
Tunakuomba shangazi, tumefukuzwa huko tulikuwa tunakaa.
Kwa hiyo nataka niwasaidieje? Mmeambiwa hapa kuna sehemu ya kuwasaidia. Haya, semeni.
Tukae hapa siku kadhaa tu mpaka kaka atakapopata kazi.
Shangazi, naomba nikae hapa siku kadhaa. Yaani hapa atakaa huyu mmoja. Wewe mwanaume unajua pa kutafuta. Upo?
Shangazi, hamna shida.
Upo?
Tunaomba tu kama tumekosea tusamehe, lakini tunaomba tu sana.
Haya masharti muundani kwangu utayaweza wewe?
Ndio shangazi, nitafanya kila
Eh? Kunioshaosha miguu yangu kama hivi eh? Kang'aa eh? Unaweza?
nitafanya shangazi.
Shangazi, tunashukuru.
Shangazi, shangazi nini wewe? Chekeshea miguu yenyewe michafu. Umeingiaje mundani kwangu? Ah, jamani, Mwenyezi Mungu sasa hii balaa gani? Wewe Rama. Rama.
Mama.
Mitoto mingine sijui anacheza game mtoto. Hata simuelewi. Maana watoto wa siku hizi wa kizunguzungu.
Mama.
Njoo.
Mama.
Sogea huku, sogea huku mwanangu. Sogea huku. Watu sijui mtoka kijijini wanafunza.
Njoo.
Sogea huku bwana. Ah, si unielewe.
Mama, watoto mwatolea afya.
Mwenzangu mwanangu hata sielewi.
Sasa mbona wachafu hivi mama, afu wamekaa kwenye makochi?
Hebu mchukue huyu peleka kule ndani bwana wewe. Kawaonyeshe sehemu ya kulala huyu mtu mstiri tu leo kesho aondoke. Mimi simtaki akatafute mtoto wa kiume kazi yake ndo kutafuta.
Yaani mzuri afu mchafu.
Rama.
Yaani mama lakini.
No mama. Nenda kule. Wapeleke. Fanya haraka bana, kuna wageni wanakuja bwana. Wenyewe wachafu bwana. Ah.
Salamu. Kwema.
Salama. Ya, tumekuja hapa jioni, umeshtuka, ugeni wa haraka ulikuja tarajia natumaini.
Naam.
Ya, sisi ni maafisa kutoka kituo cha kati. Ya.
Ndio.
Ndio tunamtafuta Mr. K2, ni rafiki yako, unaishi naye nyumba moja, tumefanya uchunguzi wa kutosha, tumejiridhisha, ndio maana tumekuja kwako.
Nani K2 hayupo kwa sasa.
Ameenda wapi?
Nilitoka muda fulani lakini sifahamu kama atarudi au hatarudi.
Sawa. Kwa sababu huyu ni rafiki yake, tunaomba tuende na wewe ukatusaidie.
Mimi?
Tunaomba tuende na wewe.
Nadhani utalisaidia jeshi la polisi.
Kwa ajili ya kumpata Mr.
K2 atakuja mwenyewe.
K. Hapana, kwa kuwa tumekukuta wewe, wewe utalisaidia jeshi la polisi kwa ajili ya kumpata Mr. K2.
Kuanzia sasa hivi,
Nitamwambia aje.
Hapana, kwa sasa hivi uko chini ya ulinzi.
kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi.
Kaa chini. Naomba upige magoti.
Eh?
Kaa chini. Kaa chini. Mikono nyuma, mikono kichwani.
K2 atakuja mwenyewe lakini.
Afande, tuondoke naye. Tuondoke naye. Tuondoke naye.
Wezi ngusa kinikuta nimechill na wanangu, Uncle Siwe B Rockton is sound chimbo langu. Daily tuna cook beat, huku tuna nyonga weed. Maisha taji speed wala mbwembwe nyingi, pembeni kwa shot vipi sautani gas. Maisha taji speed wala mbwembwe nyingi, pembeni kwa shot vipi sautani gas. We are the baddest team. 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 We are the baddest team.
Mambo vipi? Unaendeleaje? Ah, mimi niko poa. Mwanangu, sasa sikiza nikwambie, nataka nikupange kitu. Uko tayari? Na mzigo mpya huko mzigoni. Yaani hapa naongea mpaka lemba linatoka. Yaani mpaka lemba linaanguka. Uko wapi? Basi swali tuonane kesho, sio? Kesho mwanangu, we timba. Timba. Hey.
Rocked on fire, KB fire, wakituona mtaa kama tumetoka Ulaya. Fresh no kabaya, wananita kaka mbaya. Straight like a ruler, yes I'm a leader. Plant your seed ile time ya kula. Nishashinda Kariakoo sina hata za kula, nikasonga na kazi huku na muomba Mola. Ni time ya mabunda, tukae na majuja, bado na chanja buga, sina mzuka wa Abuja.
Maana kila ngoma nayofanya ni utata, mara pagani sasa, mara pagani tasa, mistari haizai maana imekosa testa. Kwa uwezo gani sasa kila siku mnajitapa, nasikia kuna rapa tupo sisi waki.
Nimeshafika bosi wangu.
Karibu bosi.
Asante. Ah, jana umenipigia simu mingi sana, amsha kibao unaniambia una mzigo mpya nini?
Wacha na mzigo mpya mwanangu. Hebu nipe bwana kwanza.
Nakubali sana.
Ah, tulia, tulia kitu kione mwanangu.
Eh?
Bonge la kitu hicho.
Bosi wangu hujawahi kuniangusha.
Unajua? Mtoto tashtiti baba, tulia.
Wacha wewe.
Vanessa.
Abe.
Vanessa.
Abe.
Hebu niambie. Kama ushaje mwana mtoto? Mtoto ni mwana.
Si unajua maswala nini tutazungumza? Ngoja kwanza nimuone.
Zungumzaje mpaka afike na wewe vipi?
Ngoja afike kwanza alafu.
Ah, Vanessa! Mtoto na yeye mbona shughuli huyu?
Abe nakuja.
Kwa hiyo sio siwaze basi, usiniende hapo, wewe unasemaje?
Usiwaze, ngoja nimuone kwanza mtoto.
Hebu pita huko. Kaa pale. Vipi? Sogea hapo. Nimesema hivi sogea hapo. Vanessa usinitanie.
Tajiri, kwanza gonga hapa.
Sasa.
Nimekubali sana.
Mambo ndio haya. Sasa niambie. Ala.
Sasa nisikilize bosi wangu.
Aha.
Ninakupa shilingi 100,000.
Ah, we 100,000, 100,000 nayo hela.
Ah?
100,000 sio pesa wewe.
Naongeza 200,000.
Ah, we bado. Bado. Unaonaje mtoto wewe?
Lakini kwa sababu naelewa mizigo yako huwa haijawahi kufeli, yaani hujawahi kufeli wala hujawahi kuni, nitakupa 300,000.
Nafelije kwa mfano? Nafeli.
300,000 bosi wangu, namchukua mtoto.
Ah, we ongeza mzigo huo, ongeza bwana, si unajua mjini hapa. Eh?
300,000 bosi wangu.
Angalia mtoto. Hebu simama. Simama. Geuka kule. Ala. Vipi hapo? Unaona?
Kwa mzigo uko poa sana.
Aha.
Nakubali sana.
Kwa hiyo
Ah, hapo uhakika tunafanya maelekezo.
mchonyo, pita hapa. Simama, simama, simama. Usikae bwana wewe. Simama, kachukue mabegi.
Shangazi.
Unanisikiliza au unisikilizi? Kachukue mabegi.
Shangazi.
Shangazi. Ndio, koja.
Oh. Baby.
Mm.
Sasa nachotaka huyu binti aletewe msusi hapa apendeze.
Mhm. Mm. Ndio.
Alafu na wewe badilishe ile wigi bana, ukasuke.
Sawa, asante baby.
Eh? Si unajua navyokupenda.
Mm.
Eh? Yaani mimi bila wewe silali wala sifanyi chochote.
Ndio. Nakupenda pia.
Kabisa.
Mm.
Hebu nichungie basi. Da! Wewe mtoto ananikosha kinoma. Sema nini?
Mm.
Huyu binti anatakiwa apendeze yani. Si unajua?
Sawa, nitamletea msusi.
Maana lazima kule kazi iendelee. Si unajua?
Ndio.
Yeah, mimi naelewa.
Sawa.
Nakupenda sana mpenzi.
Nakupenda pia.
Wow.
Bye.
Sasa.
Ah. Kazi njema.
Okay, thank you. Take care.
Okay, baby.
Hodi. Vanessa. Mambo. Monica. Ni Vanessa, msimamizi kazi yako. Unaona alivyokaa kishamba. Unajua kazi zetu haihitaji kitu. Msuke apendeze, apendeze vizuri sana kwa ajili ya kazi.
Sawa.
Hakikisha.
Dada, unaweza kukaa hapa chini kidogo?
Mbona toka nimekuja hapa naona kama huna raha, yaani huzuni sana. Shida nini?
Hamna dadangu. Kwani unajua kazi zinazofanyika humu ndani?
Yeah, najua.
Na wewe unazifanya hizo kazi?
Hapana, mimi huwa nakuja tu kuwaremba wadada wa humu kuwatengeneza kama huyo aliyemleta shoga yako.
Dadangu,
Naitwa Monica, sijui unaitwa nani?
mimi Vanessa kama nilivyokuambia tu naje.
Okay, jina zuri.
Asante. Da Monica,
Nakusikiliza mdogo wangu.
mimi na kakaangu anaitwa Victor. Sema nimepotezana naye. Hapa mimi nililetwa na shangazi yangu. Unaweza ukanisaidia yani kwa chochote, labda kufuatilia sasa hivi anaendeleaje, amefikia wapi, kwa sababu sijaonana naye.
Nitakusaidiaje sasa? Nitajua yuko wapi au anapatikana wapi jamani?
Kuna kaka ambaye alinitambulishaga anaishi naye anaitwa K2 na ni Rasta. Wanakaa mtaa wa Bondeni upande wa juu. Unaweza ukaenda tu ukaulizia na ukapata.
Nitajitahidi. Ngoja nijaribu tuone kama nitaweza.
Utakuwa umenisaidia sana dada.
Usijali kipenzi.
Sawa dadangu, ukija tu utakuwa unakuja unaongea na mimi kwa siri ili bosi asiwe anajua.
Hamna shida.
Yeah. Ah, toto. Ah, kweli shangazi yako anajua kuchagua. Ah, unajua kunipatia mtoto. Mtoto mweupe. Da, see. Una doa. Baby, mbona una aibu? Usiwaze umefika hapa nyumbani. Hmm? Hebu niangalie basi na wewe. Ah, macho mazuri kwanza.
Shike.
Ah, unaogopa tena binti. Acha woga bana. Eh? Hauna mama mkubwa, si unajua? Eh?
Niache.
Wacha nini tena na wewe?
Niache bana.
Hebu niangalie basi hata kidogo uso. Ewa. Ah, mtoto mzuri sana. Sasa sikilize basi na wewe.
Usinishike.
Eh? Sikilize basi. Hmm?
Nisikilize nikwambie.
Jamani.
Nisikilize basi. Kidogo. Nisikilize basi. Nalia mama. Usijali, utazoea.
Niache bana. Nitazoea nini?
Utazoea. Kwani hujaenjoy? Eh?
Niache bana.
Usinifanyie hivyo.
Kwani mnanifanyia hivi lakini mimi sitaki tena.
Ah, usijali, utazoea. Hmm? Usilie bana. Sawa, usilie bana, please.
Usinishike tena.
Eh?
Niache.
Nini shida mama? Hmm? Nisikilize basi, nisikilize. Sawa. Utazoea, usiwaze.
Ondoka bana, niache, sitaki.
Nisikilize basi hata dakika moja. Hmm? Haya mambo ya kawaida. Si unaona mwenzako nini ameshazoea maisha, ana maisha safi nini?
Sitaki, ondoka bana.
Eh? Kubadilisha maisha yako.
Dada, habari?
Salama, karibu.
Asante. Samahani, naomba kuuliza.
Karibu.
Nilikuwa namuulizia kijana mmoja hivi anaitwa Victor. Nimeelekezwa anakaa mtaa huu hapa.
Victor? Victor mbona simfahamu?
Jamani, mbona nimeelekezwa anakaa mitaa hii?
Labda ngoja nimuulizie shoga yangu. Fatuma, njoo shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Shoga yangu, hebu msikilize huyu dada.
Habari?
Salama, karibu. Samahani, nilikuwa namuulizia kijana fulani hivi anaitwa Victor.
Victor kweli mimi simfahamu.
Anakaa mitaa hii. Sema alikuwa anakaa na kijana mwenzake dread fulani hivi. Sijui anaitwa Kitu.
Kama ni huyo kijana alikuwa anakaa kwenye chumba hapa na K2. Ukilopita mapolisi walikuja kumkamata hapa. Nilisikia wanamwambia ana kesi ya mauaji.
Kesi ya mauaji?
Kesi ya mauaji.
Ah, okay, asanteni.
Haya, karibu tena.
Nini huku kelele zimezidi. Nataka kupumzika, nimechoka, akili imechoka. Vanessa, shida nini? Ha? Niambie.
Naje.
Abe, pole, usilie bana.
Nimechoka.
Usilie, mbona kawaida tu, utazoea. Utazoea, utazoea Vanessa, sawa?
Haizoeleki.
Usilie, pole Vanessa. Wewe sisi tumeshazoea, tunaona kawaida tu.
Hodi hapa.
Utaona kawaida pia, nyamaza. Nyamaza, pole.
Oh, mambo.
Poa, karibu.
Naje, vipi?
Safi, mambo.
Monica.
Karibu. Samahani, naomba tupishe kidogo.
Na kwa nini wapishe?
Tuna mazungumzo.
Monica, umeingia ndani umenikuta nimekaa hapa na Vanessa. Naomba kama huwezi kuongea rudi ulipotoka.
Naomba utupishe kidogo.
Siwezi kutoka.
Wacha tu aongee nami kidogo.
Natoka kwa sababu yako wewe, lakini sio kwa sababu yake. Sawa? Relax, sawa? Utakuwa sawa.
Ndugu yangu.
Monica, siamini kama ungerudi.
Nimerudi na jambo ulilonituma nimelifanikisha. Ila taarifa nilizozikuta kule sio nzuri. Kuta kakako amekamatwa na polisi kwa mashtaka ya kuwa muuaji.
Nini?
Kwa hivyo shoga yangu,
Hapana Damonica, mimi kakangu hawezi akawa muuaji. Kakangu hajawahi kufanya hivyo vitu Damonica.
ni kweli, lakini sasa ndo taarifa nilizozikuta kwa majirani zake pale.
Damonica, naomba unisaidie basi kumtafuta kakaangu, nakuomba.
Sasa mdogo wangu, sasa unataka mimi nifanyeje?
Damonica, naomba unisaidie. Nakuomba nisaidie tumtafute kakaangu kwa alikopelekwa.
Nitaweza kweli?
Nakuomba dadangu, mimi niko chini ya miguu yako dada, nakuomba. Nakuomba.
Okay, sawa mdogo wangu, relax. Mimi nitafanya hivyo sawa.
Asante dada.
Nitafuatilia, then nitarudisha majibu.
Asante.
Haya basi, naomba niende. Nitarudi.
Sawa dada, kila la heri.
Okay.
Jamani. Nini tena?
Nimekupenda sija kutamani, ebu achana nao majirani, oh baby majirani, yeah. So baby come over, unanikosha come over. So baby girl come over, unanikosha come over, baby yeah. Wanasema unanipenda, usije niacha nikaenda, ukituliza miguu utanenepa utanona, mimi kwako shona shona, ntakushona utapona, wewe ni wangu malikia, na taji nitakuvisha. Ayo maumivu sitegemei kwako my love, kuvunja moyo sitegemei nawe my love. So baby come over, unanikosha come over. So baby girl come over, unanikosha come over, baby yeah.
Sasa tajiri, mbona kama pale hamna mali ndugu yangu?
Na hujaangalia vizuri bosi.
Mali ni zile zile.
Nakwambia leo kuna mali mpya.
Sasa unafeli wapi tajiri yangu?
Nakwambia leo yani ile mali mtoto bado mdogo, mtoto bado mbichi.
Fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo tajiri.
Leo usijali, leo unapata mtoto mkali.
Jani bichi, jani bichi, wewe ni wangu uwaridi unanifiti, yeah. Baby girl umeniswiti, umenishika unanipika kama mpishi. Nahisi kuchanganyikiwa nikiwa na wewe, mashallah wishi nizikwe na wewe, nikiketi kando yako wewe, si unajua ili huba lote lako wewe, mama chukua, na utakoma, nikikupa yote we utakoma, mizuka ikipanda kiuno kona, sioni mwingine we nakuona, so baby napona, nikikupa yote we utakoma, mizuka ikipanda kiuno kona, sioni mwingine wewe nakona, so baby come over, unanikosha come over. So baby girl come over, unanikosha come over. So baby come over, unanikosha come over. So baby girl.
Usijali bana, yani usilie.
Usinishike.
Eti mtoto. Eh?
Sitaki.
Inabidi tuwe na mawasiliano. Usilie, sasa yani unanishangaza unapolia tena. Eh? Usijali bana, yani huna haja ya kulia. Mtoto mzuri. Sema wakati mwingine utaongeza dau kidogo. Tarudi mtoto unajua sana wewe. Sawa?
Yeah.
Haivumiliki kitandani.
Mbona lakini unatengeneza pesa yako mwenyewe.
Hapana, sipendi na sijawahi kufikiria kutengeneza hela kwa hii namna.
Kazi inaumiza sana, inatesa sana. Lakini tuna shida, vumilia. Hatuna wa kumlaumu, sawa?
Ilipofikia inatosha.
Vumilia, hatuna wa kumlaumu. Hatuna msaada. Hii ndio kazi tuliochagua. Basi, basi toshe kulia, sawa? Utaumwa kichwa Vanessa. Nyamaza, sawa?
Kwa manyanyaso, mateso, nimegeukia dunia. Kwa hizi dhiki, shida na msoto, na mimi atansaidia? Maana hata ndugu nao ndo vile, walimwengu nao ndo vile, yani hata marafiki ndo vile. Sijui hatima yangu nini, hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu nini?
Kwa mengi kidogo ameletwa mafaili hapa kama manne.
Ndo saizi hapana.
Ndio, karibu.
Asante.
Ujambo? Ndio, mbona una huzuni? Sema.
Naitwa Monica.
Monica, una kesi huku?
Nilikuwa namuulizia kijana mmoja anaitwa Victor.
Eh?
Nilikuwa namuulizia kijana mmoja anaitwa Victor.
Victor.
Ah, Victor yule muuaji afande, yule kijana mdogo yule.
Yule kijana mdogo yule kwenye ile kesi ya nani K2 yule mkamata juzi.
Ya,
Yuko rumande huko afande.
Okay. Sasa yule kijana yule Victor yule mdogo yule,
ndio afande.
kwa kushirikiana na upelelezi wa kituo kikuu na faili lake liko kwa mwendesha mashtaka wa serikali, tumegundua yule kijana sio muuaji kwa vigezo tulivyovipata na upelelezi tulivyokaa kwenye kikao.
Ndio afande. Ndio afande.
Kwa hiyo yule kijana tutampeleka mahakamani, nafikiri kesho kutwa tutakuwa mahakamani, na yule kijana kwa 100% anaweza akaachiwa, hana kesi, ila muhusiano yule K2. We na Victor mna uhusiano gani? Ni ndugu yako?
Victor ni hapana, ni ndugu wa rafiki yangu anaitwa Vanessa.
Eh.
Oh, nana yana fadhala tajana, siku zingerudi nyuma. Leo najikuta nacheka, kesho machozi yanabubujika. Kwa manyanyaso, mateso, nimengeukia dunia. Kwa hizi dhiki, shida na msoto, na mimi atansaidia? Maana hata ndugu nao ndo vile, walimwengu nao ndo vile, yani hata marafiki ndo vile. Sijui hatima yangu nini, hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu ni nini? Jamani, hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu ni wapi? Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu ni nini? Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu ni wapi?
Vanessa! Vanessa! Vane! Vanessa. Vanessa mama. Vanessa. Vanessa, nini hiki umefanya Vanessa? Dawa zote unakunywa hizo, ulikuwa unaumwa nini Vanessa? Eh? Vanessa, nini hiki umefanya? Huoni kama umepoteza uhai sasa Vanessa? Vanessa. Vanessa. Vanessa, bado umeamua kujiua mdogo wangu. Vanessa.
Naj. Naj. Mbona unalia? Eh? Unalia nini? Mbona sikuelewi? Eh? Basi ngoja mimi nikamuone Vanessa ndani.
Njoo, usiende, njoo.
Mbona sikuelewi?
Vanessa hayupo, njoo.
Vanessa yuko wapi sasa? Eh?
Vanessa amekufa.
Hebu acha masiara bwana. Jana tu nimetoka hapa nimemwacha.
Vanessa. Alinipa barua nikupatie.
Acha barua ehe.
Vanessa ameniambia umpe kaka yake.
Binti, unaenda wapi?
Nilikuwa nakufuata wewe Danaji.
Nimefika. Ulikuwa unatoka chumbani, sijui ulikuwa unaelekea wapi. Sawa, nakusikiliza.
Nilikuwa naomba unisaidie kumpa Damonika hii barua.
Yaani wewe unanituma mimi?
Utakuwa wapi?
Ni kwamba sitaki tu kuonana naye.
Swali, utakuwa wapi? Unaenda wapi? Mpaka utaki kuona naye? Umegombana naye?
Hapana.
Mpatie basi hiyo barua mwenyewe.
Nakuomba umpelekee tu bana barua bana kaka.
Maelekezo mengine unitoe barua tu.
Mpe tu barua basi. Asante Dalali.
Sawa, lakini sishazoea.
Nimezoea.
Kwa fundi. Sawa.
Dada niambie, kaniambia tukupe barua mpeleke Kivita. Oh,
Vanessa, imekuwaje umeondoka hujaniambia chochote?
Basi.
Vanessa, sasa umeniacha mwenyewe. Hata kama nilikuwa nateseka basi hukutakiwa kufanya hivi, kuondoka bila kuniaga jamani. Vanessa, rudi basi hata nikuage.
Naomba barua aliondoka bila kumrudishia majibu utatoka polisi. Ndo aliacha nikupatie.
Kaka, kaka nakupenda sana kakaangu. Najua umepitia mengi kwa ajili yangu mimi mdogo wako. Samahani sana nilishindwa kuwa karibu yako. Najua umekamatwa kwa kesi ya mauaji na naamini hujafanya hivyo kakaangu. Nakujua toka uko mdogo kakaangu. Ni kama mikosi tu imeamua kuja upande wetu kaka. Ila najua itafika mwisho kaka. Usichoke kuomba, usizulumu cha mtu, ufanye kazi kwa bidii kaka. Mimi nahisi safari yangu imefika mwisho kaka. Naomba niwafuate mama na baba. Roho yangu ikapumzike sasa. Nimefanyia ukatili ambao siwezi hata kukuelezea wewe hapo kakaangu. Najua utanililia sana lakini nisamehe kakaangu. Jua nakupenda na nitakuwa na wewe kila wakati. Mungu akipenda tutaonana maisha ya baadaye. Naomba pia uwasaidie mabinti wengine pale nilipokuwa mimi. Wanateseka sana, wasije wakawa kama mimi tena kaka. Nakupenda kakaangu, nakupenda sana kaka Victor, nakupenda sana.
Mbele naona giza, soni mwanga, ntafanyaje nsipote? Panatisha, panatisha. Mambo mengine wezi peke yako, paka Mungu muombe, atakupitisha, atakupitisha. Sina ndugu wa karibu, au ndo kuna sababu ya mimi kuteseka na maisha haya.
Hali gani mtazamaji? Karibu na hii ni Troops TV. Na sasa ni habari. Utakuwa nami msomaji wako Shaibu Fatehe Shabani, kuanzia habari za kitaifa mpaka kimataifa. Binti mmoja ajulikanaye kwa jina la Vanessa Kombo, mwili wake umekutwa akiwa amefariki. Binti huyo inasadikika amejiua kwa sababu ya kushinikizwa kufanya biashara ya kingono katika dangulo lijulikanalo kwa Utakuja Danguro huko mkoani Arusha. Na mpaka sasa hivi jeshi la polisi linamtafuta mmiliki wa pabu hiyo ajulikanaye kwa jina la David, lakini pia jeshi la polisi linamtafuta shangazi yake, kwani inasadikika shangazi yake ndiye aliye
Nani tena huyu? Karibuni.
Uko chini ya ulinzi.
Kwa ajili gani? Kwa ajili gani?
Uko chini ya ulinzi.
Kwa ajili gani?
Uko chini ya ulinzi, unajihusisha na uuzaji wa madawa.
Kwa kosa gani? Mimi sijui chochote, sijui chochote, sijui chochote jamani.
Uko chini ya ulinzi. Tulia. Kimya, kimya.
Hakika wewe unanifaa, mi bila wewe nitajikwaa, niko nawe baby, yote sioni bila wewe, bori yangu. I'm still with you, don't leave me, I don't lie, honey, I'm staying with you.
Nani?
Uko chini ya ulinzi.
Kwa kosa lipi?
Uko chini ya ulinzi kwa kumiliki danguro.
Nipe kwa kosa lipi? Tangulo.
Uko chini ya ulinzi.
Wapi?
Uko chini ya ulinzi. Afande. Geuka angalia afande. Angalia ukuta.
Mimi nakosa gani bwana?
Afande, kuna nini jamani?
Geuka. Tulia.
Kosa gani?
Afande niache. Afande unaniumiza nywele afande.
Kosa gani?
Kaa chini.
Mimi nakosa gani lakini?
Kaa chini.
Afande sasa chini kwa
Mimi nakosa gani lakini?
Kaa chini dada. Dada tunashindana.
Hapana.
Bwana mwache mke wangu.
Oe, weka mkono nyuma. Weka mkono nyuma. Tulia.
Usina mke wangu lakini.
Mambo ya mke wako unamiliki danguro unasema mke wako. Afande, pigie mkuu aje. Mwambie kwamba yuko ndani.
Afande, mbona usemi kosa afande?
Tulia, anamiliki danguro.
Afande.
Tulia.
Danguro gani afande? Hakuna danguro hapa kwetu. Afande unamuumiza afande.
Tulia. Geuka.
Samahani kidogo afande, naomba tuongee.
Tuongee nini?
Naomba tuongee.
Unataka nini? Afande, tuongee nini?
Naomba tuongee mara moja. Naomba tuongee mara moja.
Haya, ongea.
Afande msikilize basi.
Tulia. Haya, tulia.
Naomba tuongee kidogo.
Dada, tulia, unataka kwenda wapi? Tulia.
Afande niache, unaniumiza afande.
Tulia. Tulia.
Afande mimi nimekosea nini?
Tulia.
Afande sijakosea, niache.
Wahalifu afande. Tulia.
Lakini makosa gani?
Tulia. Unamiliki danguro.
Ndio wapo chini ya ulinzi.
Dada, kaa chini. Dada, kaa chini.
Afande unaniumiza, siwezi kukaa chini afande, unaniumiza.
Dada, kaa chini. Dada, kaa chini. Angalia. Wewe. Unaleta ubishi.
Afande muache, unamuumiza.
Tulia.
Makosa gani lakini afande?
Afande usimpige mume wangu.
Tulia.
Afande muache.
Jambo sana.
Ndio.
Ndio afande.
Ndio.
Afande huyo ndo David.
Huyo ndo David.
Ya, arabi yake pamoja na vitambulisho vyake hivyo hapo. Ndio.
Wewe ndo David?
Ndio ndo mimi.
Okay. Sasa wewe una kesi ya kujibu. Kulingana na sheria za Tanzania kifungu namba 18 cha mwaka 1980 na katiba ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutakupeleka mahakamani. Nataka nithibitishe kutoka kwa Monica, ndio huyo?
Ndio yeye.
Ndio huyo anayemiliki Danguro. Na kama vile ulivyotuambia.
Mwache mume wangu.
Shika wewe.
Hapana. Mume wangu Monica ni msaliti, mwanangu msaliti.
Shika tena naye. Twende, twende.
Mwacheni mume wangu. Afande, afande mwache.
Oh, na, na, yana fadhala tajana, siku zingerudi nyuma, leo najikuta nacheka Kesho machozi yanabubujika kwa manyanyaso, mateso, nimegeukia dunia kwa hizi dhiki, shida na msoto, na mimi atansaidia, maana hata ndugu nao ndo vile, walimwengu nao ndo vile, yani hata marafiki ndo vile. Sijui hatima yangu nini, hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu ni nini? Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu